Nikiangalia kwa kioo, mtoto ni wa pasita na mambo inaenda kuwa mbaya hapa mbele. Hata ningeambia Ivy, rudisha hiyo mali nikutengenezee huyo mtoto wa tumboni mwako, kwa sababu huyo mtoto Mungu hajamkubali.
Sasa nitarudishaje mali ya mtu mwenye nimeishi naye for 12 good years? Sidhani nitaweza kurudisha. Nitarudisha aje mali rahisi hivyo na hata Mr. John pia mi amenitumia for 12 good years. Kufua, doing everything as a wife. Yeah, pia hiyo ni kazi.
Ni kuoa mtu sasa ndo inakuwa ni kama sijui ni kama kumlipa. Nilikuwa nimemwajiri ama nilikuwa nimemuoa.
Njoni, nitanguza msichana kindongo, lakini kitu mbaya kitamfanyikia.
Mom, mbona unatuacha? Yule mtoto mwingine atakunywa maziwa aje?
Sitaki msamaha wako mimi, sikuhitaji, sitaki babako, sikupendi. Hata ningekuwa na uwezo ningetoa mimba yako kwa taarifa yako. Nilishindwa tu kutoa, ningeitoa. Namchukia kama nilivyochukia babake.
What's up my people, mazeni Oscario TV hapa, and before tuende mbali make sure mme like, share na msubscribe mazee, na tunashukuru sana kwa support yenu. So tuna apologize mazee, tulikuwa tumepotea potea hapo kidogo. Mr. John alikuwa ameenda nyumbani side ya father. Kuna vitu 1 2 1 2 alikuwa anashughulikia huko kina mama wake huko, but finally amemaliza na akaniita hapa akaniambia, Oscario, nataka tumalize hii kitu once and for all. Pia amenikubali tukaita daktari hapa tuone venye tutatatua hii mambo haraka haraka, alafu tujue itakuwaje. Pia hivi amefika hapa na alikuwa anasumbua kukuja, but finally amekam na tunashukuru sana. Tutajua kitu John ametuambia pia tumuitie hivi. So ni aje huko John, ukoaje?
Niko poa sana bwana Oscario. Palipo na daktari hapaharibiki neno. Namwona amefika mzima. Na najua kila kitu itakuwa sawa. So nimekuwa pale nyumbani. Afya ya mzai kukuwa nzuri vile. So tumejaribu tukamshughulikia. Na before hata niende mbali, before niongee, wacha yeye ajiongelelee saizi. So namuona yuko bomba.
Yeah, mzae ni aje?
Niko salama bwana Oscario. Niko fiti kabisa. Sasa nashukuru Mungu tumerejea tena. Nilikuwa na shida kidogo kiafya, lakini daktari alinishughulikia.
Kiafya. Uliongea na huyu daktari hapa?
Daktari niliongea naye. Mambo mingi amekuwa akitusukuma pale na pale.
Oh.
Mambo iko sawa. Sasa niko fresh, niko fresh barida. Yeah.
Nashukuru sana mzae. Ni aje Miss Ivy?
Poa sana Mr. Oscar.
Maisha inakupelekaje?
Maisha iko sawa kabisa.
Sikukuu imekuwa poa ama haijakuwa na mzuri kabisa?
Sikukuu imekuwa poa kabisa.
Mimba pia inakupelekaje?
Mimba iko poa, si unajua kuna zile changamoto mimba ikiwa ingali changa.
Na sasa sikukuu tu ulikula na Mr. Peter ama ulikuwaje?
Hatukuwa na Mr. Peter. Hatukuwa tumeenda vacation.
Oh, na uliongea na kina Gavi na Eliana kwa siku hiyo time?
Ah, sikuongea nao.
No longer interested bado?
Mm.
Sawa, ni aje daktari, habari yako?
Mzuri mzuri, Oscario.
Maisha inakupelekaje hii sikukuu?
Maisha ukiangalia hata mimi niko mzima. Haya ni kazi hapa kule hapa kule. Na nimefurahia nimefika hapa.
Tunashukuru hata nasikia ulishughulikia baba ya John hapo alikuwa mgonjwa.
Mzee alikuwa mgonjwa, alikuwa ametupiwa vitu zingine, lakini nikaondoa. Unajua watu wanaweza kutupia magonjwa na maadui kwanza ndio wanafanya hiyo kazi, watu wakutakia mazuri. Sasa nilimshughulikia, nikamtumia dawa, nikamtengeneza. Hata wewe ukimwangalia unaona sura imeanza kuwa ya kinjana kidogo.
Sasa kwa afadhali.
Kwa afadhali ni muda tu kidogo akuwe sawa kabisa.
Sasa John alikuwa amesema tukuite hapa na tumekuita, tunakubali wito wako, umekuja na tunashukuru sana daktari. So kenye John alikuitia hapa nataka takuelezea juu alisema hataki ushughulikie kwa umbali venye unafanyanga, nataka ushughulikie ukiwa hapa live, ndio maana amekuita hapa. So maybe nitampa nafasi ndio watu wetu wasikie reason John amekuita hapa, alafu tujue venye tutaitatua daktari.
Haya, hiyo ni sawa. Natumai kila mtu ako sawa.
Tuko salama.
Pia wasikilizaji uko sawa.
Tuko sawa.
Haya, haya, acha tumusikize John.
John, ulikuwa umesema niite Mr. Daktari hapa na daktari amefika, so ukaniambia pia niite hivi. So nimeclick hizo dots, mi nisha come to conclusion yangu, but reason umetuambia tuite hapa daktari ni nini? Na hivi yako hapa pia nasikiza.
Kwanza nitangulize kwa kusema napenda Hiyo tumeita daktari akakuja, hajakuwa hakuweka pingamizi, alikuja. Kwa hivyo kongole daktari, na uzidi kuwa na huo moyo. Hapa niliita daktari na pia tukaamua na wewe Bwana Oscar tumuite Miss Ivy hapa. Manake alikuwa amekataa kurudisha ile mali. Kumbuka nilikuwa nimekuambia kwamba wale watu nilikuwa nimewajengea, na sio kuwajengea tu, nilikuwa hata hilo shamba mahali mama yao anaishi nilikuwa nimenunua. Kwa hivyo ile title deed haswa saizi nimeamua nataka kila kitu changu, manake Ivy mwenyewe ashakataa watoto. Saizi nalea watoto mwenyewe na nina furaha kama unavyoniona saizi. Ni kama alikuwa ananikosesha amani, saizi niko sawa, mambo yanakwenda vizuri, tenda zisharudi, hizi vitu vitu kidogo kidogo nimesha recover. Kwa hivyo namshukuru Mungu. Kwa hivyo cha kabisa hapa ni nipate title deed yangu. Nikipata hiyo title deed yangu, hizo properties, itakuwa nimepata kila kitu na nitarudi vile nilivyokuwa.
So ile title deed yenye ulijengea kina Ivy na mama yake?
Yes, hiyo haswa hiyo title deed ndio nahitaji.
Hiyo nyumba ulikuwa umejenga kwa ushago ya kina mama Ivy since mama Ivy hakuwa na bwana. So mama Ivy ulikuwa umeniambia Ivy na mama yake walikuwa wanaishi kwa boma ya mama ya mama Ivy, so shosho ya Ivy. Wewe ndio ukaenda ukawanunulia shamba ukawajengea.
Yeah, kama nilivyosema mimi nikioa huwa naona ni kama nimeoa familia yote. Kwa hivyo mimi Bwana Oscar nikaamua lazima nibadilishe status za hii familia ya Ivy.
So ukatoa Ivy, Ivy na mama yake walikuwa wanaishi kwa shosho ya Ivy, ukawatoa hapo ukawapeleka kwa boma mpya kabisa.
Nikawatoa hapo. In fact hata si ile kuanza kujenga, niliwatoa hapo, nikawapeleka kwa boma ambayo tayari ilikuwa na kila kitu. Nikawapeleka hapo manake niliamua kwamba nikimweka huyu Ivy vizuri lazima pia na mama yake akuwe vizuri. Yes, kwa hivyo nikawapeleka kwa boma ambayo ilikuwa kila kitu vizuri. Yes.
Na mzae, unaweza confirm that kenye John anasema hapa ni ukweli, na ulikuwa kwa hiyo process ikiendelea, mlitoa hao kwa shosho yao mkawajengea boma ingine mpya?
Bwana Oscar, hiyo mambo kijana anasema anasema ako sawa kabisa, hakuna kitu anadanganya. Sababu hata documents zenyewe zinaonyesha tu wazi vile mambo ilikuwa. Huyo mwanadada ambaye alikuwa ni mke wa kijana wangu, maisha yake walikuwa wanaishi maisha ya kishosho. Hata nashangaa sana hii kurukaruka, ameruka akienda pale na pale, ni wale watu hawana mwelekeo. So mambo yote vile hiyo ilifanywa yote tunafuatilia ndio ije ikasaidia watoto, sababu kuwasaidia kwetu ilikuwa tunasaidia sababu ya watoto pia. Ndio watoto hata wakati wanaenda likizo pande ya kwingine, shosho mwingine, ikuwe wanakuwa mazingira mazuri. Yeah.
Sasa John, umesema kitu ulifanyia kina hivi na vitu zote umewafanyia, tumesikia, watu wetu wenye wameona wanasikia. So ungependa nini ifanyike next juu daktari yako hapa? So probably tuko na clue kidogo, but just for facts, nini ungependa ifanyike hapa?
Kwa leo ningependa daktari ajaribu afanye ganga ganga zake. Manake Ivy kabisa amedinda kurudisha, amekataa. Yeah, kwa hivyo ningependa daktari ajaribu, si kujaribu manake najua kama ilivyosema palipo na daktari hapaharibiki neno. Kwa hivyo nikimuona hapa niko sure kwamba kila kitu changu kitarudi. Kwa hivyo cha mno nipate mali yangu. Yes.
Daktari, umesikia John Kenya anataka na najua itafanyika. So sijua unaweza semaje kuhusu hiyo kwanza, and then maybe tunaweza ongelea hii mimba ya Ivy na vitu zingine, alafu tujue venye utaongelesha huyu msichana wako mdogo daktari. Sijui tufanye aje, tuanze aje?
Ningependa kuambia John mambo itakuwa sawa. Nikimalizana na yeye atakupea peni yote uliyompea.
Asante daktari.
Sawa sawa?
Yes, daktari.
Hata ukitaka mahari irudishwe inarudishwa. Sawa sawa?
Yes, daktari.
Sasa Oscario, utaongea na hivi, nataka nimuombe kama msichana yangu anirudishie mali. Anirudishie mali. John hapa afurahie.
Yeye aende ajitafutie na mzee. Hiyo iko sawa?
Iko sawa. Hivi sijui unaonaje kuhusu kenye daktari amesema. And have you ever met daktari before ama leo ndio mara ya kwanza?
Sija kusikia umesema?
Daktari ushaipatana naye tena ama leo ndio mara ya kwanza?
Sijaipatana na daktari tena, ni mara ya kwanza.
So kenye tu tuko hapa na enye daktari ameitiwa hapa ni anataka urudishe mali ya John na ile nyumba aliwajengea, especially hiyo title deed. Unajua the moment uko na title deed already uko na nyumba yote, unaelewa? So hiyo nyumba John aliwajengea huko Shago, hiyo tu ndo anataka kwako na maybe mahari kenye alikulipia and then uende zako. Is no longer interested in you. So daktari anakurequest urudishe, tutoke hapa sisi tuende zetu, tuachane na hii story. Wewe uishi maisha yako, John aishi maisha yake. Unaona? Sababu enough is enough according to John.
Sasa nitarudishaje mali ya mtu mwenye nimeishi naye for 12 good years? Sidhani nitaweza kurudisha. Sirudishi.
Unajua ye mwenyewe anasema maybe sasa umepata mtu mwenye unasema ni utajiri, ako na tajiri. Maybe huyo tajiri, maybe kulingana na opinion ya John anasema Peter anaweza kutengenezea wewe na mamako nyumba mpya, kila kitu mpya. So urudishe tu ya John, hata hiyo shamba juu iko shago yenu, John auze hiyo pesa atumie kuendelesha maisha Ivy na Eliana.
Sirudishi mimi hata kama tumeachana.
Daktari, umesikia kenye Ivy amesema?
Sasa nyinyi, mimi sasa nashindwa niseme nini. Ni muongeleshe mara ya mwisho, ni kama hakukusikia vizuri. Mwambie nitampiga kimboko kidogo, arudishe ama arudishe tu kwa uzuri. Mimi sitaki mambo
Ama daktari umuongeleshe. Hivi unaweza karibia kidogo sikiza kenye daktari. Daktari wewe mwenyewe ndio umuongeleshe.
Ivy, Ivy. Ambali.
Nzuri sana.
Ningekuomba urudishe mali ya kijana. Mimi sina masaa ya kuwarembo. Mimi sitaki nikufanya kitu mbaya pia. Unajua pia sipendi watu wakiumia. Napenda haki. Na haki ni umpe John kilicho chake, kilicho alitafuta na jasho yake. Usikule ya bure, usipende ukule ya bure. Kama mlimutupa ukamtupa, alikuwa maskini, mrudishie ile iliyo yake. Sawa sawa.
Umesikia hivi kenye daktari amesema?
Nimesikia daktari, nimemsikia tena vizuri sana.
Sasa what is your take on that? Sababu anakupea warning, anasema hataki akuumize. Unajua wewe ni kama mtoto wake, si wewe ni kama watoto wake, hata wengine ni wakubwa kukushinda. So anasema rudisha na mambo ikuwe sawa.
Nitarudisha aje mali rahisi hivi na hata Mr. John pia mimi amenitumia for 12 good years.
Kutumia kivipi?
Everything, kufua, doing everything as a wife.
Kumzalia.
Yeah, pia hiyo ni kazi.
Ndio, John.
I beg to differ with what this woman is saying. Mimi sijui tangu lini marriage ikakuwa ni contract. Sikia anasema sijui kunifulia. Sijui nilimo for 12 good years, sijui nimemtumia. Sasa ni kuoa mtu sasa ndo inakuwa ni kama sijui ni kama kumlipa. Nilikuwa nimemwajiri ama nilikuwa nimemuoa. Kingine nikijenga nikiwapatia hiyo mali yangu, nilikuwa mtu ambaye nina akili zangu. Na saizi manake nimeona kila kitu mpaka wameshakaa na watoto wangu mwenyewe, mama yake, sioni haja waendelee kukaa na mali yangu. Kwa hivyo mimi nipate title deed yangu, kila kitu kiende vizuri. Nimesikia akisema atapeanaje mali rahisi rahisi. Daktari najua ana huruma kidogo. Na mimi naomba daktari huyu hata usimpeleke mbio, wacha ikizidi ndiye arudishe. Alikuwa mke wangu na siwezi nikamweka kama adui. Ni mama ya watoto na hiyo haiwezi badilika. Lakini kinachonishangaza ni vile anavyosema kwamba eti nilimtumia for 12 good years. Kwa hivyo saizi nikioa mtu na nitake kupata vitu vyangu ambavyo nimepatiana, nitakuwa nilimtumia kwa hiyo miaka.
Kwa hivyo mimi nikipata changu, basi mimi sina neno na yeye tena.
Na mzee, unakubaliana na hiyo notion ya hivi ati anasema ati mtoto wako alikuwa anamtumia kwa ndoa? So si ndoa kila mtu anatumika ama aje?
Sasa huyu mwanadada, huyu madama Ivy, mi ningependa nimshauri hivi, jinsi alipoondoka kwa ndoa kirahisi, mali yetu pia arudishe kwa urahisi hivyo, aendelee mbele, aendelee kuishi maisha yake ya mamafua hiyo, vile nimesikia akisema oh, hadi unajiweka umejizusha sana.
Kingine bwana Peter, bwana Oscar, Peter ana mali zake.
Yes.
Sasa iweje mali yangu ndo itaendelea kutumika na nishamwacha huyu? Tushaachana, kila mtu alienda zake. Sasa iweje saizi waendelee kukaa na mali yangu? Si Peter ana uwezo ama hana uwezo?
Ako nayo according to Ivy.
Hiyo bragging yote wacha sasa bwana Peter achip in, mimi yangu imekwisha.
Oscario,
Ndio daktari.
naona tunazunguka kwa maneno moja. Nataka ni ama mko na swali ingine mnataka kuniuliza?
Ningependa tu kukuuliza before naweza uliza Ivy. Ivy, utatuambia baba mtoto ni nani ama tuulize tu daktari?
Ulizeni daktari, mimi sisemi.
Sa daktari, kuna hiyo tungependa kujua baba mtoto ni wa is either ni wa nani kati ya hao wanaume mwenye hivi alikuwa analala na wao.
Nikiangalia kwa kioo, mtoto ni wa pasita.
Pastor Joshua.
Ule pasita. Na acha nikuambie, mambo inaenda kuwa mbaya hapa mbele. Hata ningeambia hivi,
Anakusikiza.
rudisha hiyo mali nikutengenezee huyo mtoto wa tumboni mwako. Sawa sawa. Kwa sababu huyo mtoto Mungu hajamkubali.
Huyo mtoto wa hivi mwenye ako na mimba yake sahi.
Mtoto wa hivi na pasita. Sasa sijui ule wanaita ni Peter ama nani atakuwa anje. Mtoto ni wa pasita. Ndio. Natumai imejibu swali lako.
Ulikataa kutuambia na mtoto ni wa Mr. Pastor. Tuliwapata pale mkiwa Power Enter. Sasa una smile eh? Ni funny eh? Sasa ana smile eh?
And if you can remember pretty well, Bwana Oscar, nilikuwa nimesema. Nilisema mtoto ni wa pasta. Sasa imejulikana, imewekwa paruanja na daktari. Na wajua nampendea daktari kitu kimoja, maanake yeye ana take things slowly by slowly. Hiyo ndio pace mzuri. Hana haraka. Nimemwona pia huyu Miss Ivy ana smile because alishindwa kutuambia ukweli. Ukweli alioshindwa kutuambia umejulikana leo.
Sasa ndio daktari.
Oscario, unajua wahenga wanasemanga siku ya mwezi, wanasemanga ni ngapi?
Ni 40 daktari.
Ni 40, si ndio? Na naona 40 imefika. Msichana arudishe mali kwa sababu itakuwa kama wizi wa kimambavu. Majina ya title iko John, nyumba ni yeye alijenga. Ama Ivy atuambie kama alikuwa anabeba simiti ama anaweka mawe ama analipa wafanyakazi. Hiyo tunaweza muachia.
Juu daktari anasema you are not involved in kutengeneza hiyo nyumba, so kurudishe tu haraka haraka.
Vile John alisema yeye alijenga nyumba akawaeka. Hakuwa na wao in the process ya kujenga. Yeye alijenga akawaleta, ndio hii nyumba iko na kila kitu, muingie muishi.
So unaweza confirm John mlipata shamba ashajenga akamwambia just move in. Can you confirm that eh?
Yeah, nilipata amejenga.
Na what's preventing you juu hakuna simiti ulibeba hata moja. Nini nakuzuia usirudishe mali apart from wewe kusema ulitumika?
Because he was once mine. Yeah. So si rahisi, tarudisha aje? Na yeye ni ex-husband wangu, sasa zitarudi aje? Ni ngumu.
Ni sawa umesema yeah.
Nataka uulize msichana,
Anakusikiza vizuri.
ushawahi umia vibaya?
Ushaumia vibaya?
Sijawahi.
Aya, rudisha mali.
Sitarudisha.
Okay, na huyo mtoto pia mwenye ulikuwa unaficha ukisema tuambii baba yake, ulijua tu ni wa pasta? Juu hapo umesmile ni kama venye tumeongelea mtoto umekumbuka ile mambo ya power enter.
The last time nikikwambia nilikwambia mama ndiye anajua baba ya mtoto. So mimi ndio nilikuwa najua baba ya mtoto wangu.
Ni Pastor Joshua.
Bado sita reveal. Nadhani daktari ashawaambia. Si nyinyi mnamwamini daktari? Ashawaambia.
Na unaamini utarudisha mali after punishment ama ukubali kitu yote itakufanyikia?
Hakuna kitu itanifanyikia. Kuna.
Walai. Ndio daktari.
Si tumemwambia amekataa. Sawa sawa.
Ndio daktari.
Na John, mimi sipendi kupoteza muda. Mimi nataka wazo uko na watazamaji wanaona hii kipindi. Nataka niwaambie ni onyo kwa wale walio na tabia za kuchukua chukua mali ya watu.
Ndio, ndio.
Ati unaona mbwana amejenga, amekutengenezea mali, amekuwekea biashara, alafu akifilisika kidogo unamtoroka. Hiyo Mungu akumbali. Mungu anataka mshikane mkono, mpendane na muende kwa hiyo majaribu. Sawa sawa. Sasa Oscario, sina lingine ila mimi muniache nifanye kazi yangu. Ama mko na swali lingine?
Kuna swali lingine John, before niulize Father, kuna swali lingine uko nayo?
Kusema kweli mimi swali saizi nashindwa maanake mtu anapewa kidogo, anapewa warning kidogo, naambiwa wewe rudisha, lakini hataki kurudisha. Alafu cha kushangaza wajua kuna kitu ambacho sijasema. Hiyo title deed nilikuwa nimeweka vizuri, lakini baadaye nashtukia kumbe alitoka na akaenda na title deed kila kitu. Sasa ndo nasha, but ni sawa, daktari wacha afanye kazi yake. Yes.
So kazi ifanyike.
Kazi ifanyike, wacha nipatie daktari go ahead. Sina budi saizi.
Mzae, kuna swali ungependa kuuliza daktari before kazi ianze?
Oh, mimi langu si swali, lakini ningependa kumsihi mwanadada Ivy. Sababu sijui ni umri wangu, najua sisi hatutaki kutesa watu. Ningependa angerudi nyuma kwa wale marafiki wake, huyo alikuwa ambaye ni pastor ule Pastor Sherati unamkumbuka? Alikuwa alikuwa anajigamba sana. Lakini mateso aliyoyapitia baadaye alirudi na akarudi akawa chini ya daktari. Kuna mwingine huyo sijui wameona huyo Peter. Kuna kitu ilifanyikia huyo msichana mwenye kijana wangu alikuwa amepea pesa 150,000.
Katoroka.
Peter alichana mbuga. Hatujai muona. So ingemusia angesikiza kwa busara ambayo daktari amemwambia, sababu daktari naye naamini ni mzee, ni mtu mzee, sio mtu kijana. Ni mtu anapenda pia kukuza. Yeah. Angemsikiza na afanye vile ameambiwa ama atakipata. Yeah.
Umesikia mzae?
Nimemsikiza.
So utasema unasema aje?
Mi mali nishasema sirudishi. Kinachozaliwa kizaliwe nitalea.
Lakini ni sawa tu, ni sawa. Umesikia daktari, uzae kenye unazaa hivi atalea.
Haya. Mimi tayari niko na mimba. Wacha nizae, atanilelea. Si ndio?
Ndio daktari.
Mtaniruhusu nifanye kazi yangu sasa. Njoni. Nitanguza msichana kidogo. Ndiza kuambia kenye kitamfanyikia, lakini kitu mbaya kitamfanyikia. Na mtaniruhusu itakuwa mbaya. Kwa sababu niliangizwa niongeze ndawa. Unanisikia? Haya. Oscar utanisongea kidogo.